Lakini katika huu umri huu wa 13 mpaka 18 huwa sina shida na nyinyi, maana najua kuna roho ya hasira na roho ya jeuri imo ndani yenu, si ni sawa? Hiyo hata tukaikemea haitatoka mpaka ufike hiyo age iishe, si ni sawa? Hata ukiambiwa kitu huwezi sikia, si ni sawa? Hiyo age tunaijua, ndio maana hata sisi tunawapenda hivyo hivyo, maana hata sisi tulipitia hii. Unaweza kukanywa kitu utaki kabisa. Pate vijana wawili watatu. Valentino, ninajaribu kutafuta watumishi wa kesho na hawa wengine wote ni waoga waoga, lakini ninajua wewe ukipewa ibada ya kwanza si uko sawa? Nusu saa huwa ni nusu saa ama dakika 40. Unasemaje mtumishi wa Mungu? Ehe, pigia Vale makofi. Sasa hii najivunia Jackson, najivunia Lydia. Jackson, ninaomba tu usiwe mzee mapema, maana ukiwa mzee mapema
Mchungaji we.
Lydia pia naomba wasikunyakue haraka, wakupe kama mwaka huu labda, si ni sawa?
Ah.
Na naomba hivyo. Sio ikitokea ni sawa, hakuna shida, si ni sawa? Ikitokea hakuna shida, lakini nataka tuwe watumishi wazuri, si ni sawa?
Amina.
Usiogope watu, hati kusimama mbele za watu inakuwa shida. Ukiwa na roho wa Kristo usiogope, si ni sawa?
Amina.
Ujumbe wangu wa leo nataka kuzungumzia roho ya kupendwa ukishaanza kuwa mtumishi mzuri. Na haya ni mafunzo ambayo bado nitayaendeleza, ndio bado najaribu kufunua zaidi na zaidi, si ni sawa?
Mm.
Kuna roho ya kupendwa, na hii nataka mnielewe vizuri. Kama sasa hivi nyinyi ni vijana, utakapoanza kuinukia sasa, unaanza kuwa mjasiri mbele za watu, unaona sasa kuna roho inakuja ya kupendwa. Kama ni kijana uko kwa praise and worship, utakuta katika ile praise kila mtu anakupenda wewe, si ni sawa? Application kwa faili yako ni nyingi, kila mtu ana apply, anakutaka anakutaka. Roho zingine za application za kukutaka huwa sio za Mungu, zingine ni za giza, si ni sawa?
Za Mungu. Sawa.
Kwa hiyo ukianza kuwa mtumishi mzuri katika kitengo chochote, ukianza kuona roho ya kupendwa sana inakuja, jihoji na ujiulize maswali, kwa nini mimi napendwa sana? Je, wananipenda kweli ama wananipenda tu waniharibu? Si ni sawa? Tuseme katika praise and worship, praise yetu haina vijana, si ni sawa? Lakini kuna makanisa praise zao zimejaa vijana. Sasa unakuta katika praise kunaendelea tu sharati pale, kwa sababu roho ya kupendana imejaa. Lakini nakufundisha wewe ambaye uko hapa, kama mtu anakupenda muulize Yesu, ni upendo gani huu, si ni sawa? Kwa sababu utapendwa sio hata na vijana wenzako, utapendwa hata na wazee, hata wengine ni wachungaji kama mimi, watakupenda tu. Mtu anakwambia, kama kwa mfano mimi nakupa Biblia nipelekee kule kwangu, na mama pasta ameenda bara. Sasa nakupenda, alafu ukifika kule ndani ndio nakwambia, si ni sawa? Ambapo ni roho ambayo ni kali sana, si ni sawa?
Amina.
Sasa hata kama kuna viwango fulani, okay, nyinyi ni watu sasa mmekuwa mnajielewa, si ni sawa?
Amina.
Wataka kuniambia mtu kama anakupenda hata kama ni mtu mzima, huwezi jua. Unajua kwa sababu ya tabia zake na vile anavyokuja. Kijana kama Jackson, kwa vile ni mhudumu mzuri, anaimba, anahubiri, unakuta kuna mama pale kanisani anampenda Jackson, akija, mwanangu, kunywa soda hii, kumbe anania na ye, anania na ye. Sio ule upendo wa huduma, lakini ni upendo wa mahesabu mengi. Hiyo inatokea kwa wababa na hata kwa wamama, si ni sawa? Kwa hiyo nyinyi kama vijana, ninawapa hii siri, wakati utakapofika kiwango cha kubobea katika huduma ama kumpenda Yesu kwa kweli ndani ya roho yako, kutatokea shetani atumane hiyo roho iwe inakuandama. Unachoweza kufanya ni kumuuliza Yesu, hii ni ya kwako ama si ya kwako? Kama si ya Yesu, unaachana nayo, si ni sawa? Sio ati useme kijana, msichana akikupenda Anakufatafata, pengine mko kwa praise ama labda mko kwa huduma, unaanguka naye. Usianguke na maana mtaanguka nyote na mtapotea.
Sa.
Haleluya!
Amina.
Kuanguka naye ni kupotea. Wewe jiulize maswali, je, itakuwaje hii roho ya kupendwa? Kama ni kupendwa, si kuna taratibu za uchumba? Tuende na hiyo, si ni sawa? Lakini usikubali tu kwamba unapendwa. Unaona pale kanisani, msichana akianza kutumika vizuri, hiyo roho inaweza kuingia wazee ama mzee wakampenda, lakini sio kwa nia nzuri. Unajua, nimesema leo kwamba pale kanisani kuna washirika na wanafunzi, si ni sawa? Wengine ni washirika tu, wamekuja wanapi. Sasa wewe ukikubali kwamba huyu ananipenda na ni mshirika, anapita, atapita na wewe na anguke na wewe, lakini kuwa na msimamo kwamba wewe ni mwanafunzi na kama yeye ni mwanafunzi pia wa Kristo, basi ni afuate taratibu za Haleluya.
Kristo. Amina.
Usichanganywe na kwamba mtu anakupenda sana. Wakati mwingine vijana wa kike unaweza kupata mzee wa kiume anakupa tu pesa, chukua 50 hii, chukua 100 hii. Anza kujiuliza 150 hizi ni za nini na ni kwa nini na zitalipwa vipi? Si ni sawa? Sasa usione tu kwamba mambo ni rahisi na mambo imekuja rahisi rahisi, si ni sawa? Ni lazima ujiulize maswali, maana hii roho ipo na hasa kanisa za dini zipo namna hiyo, si ni sawa? Sasa leo ninataka tuanze kitabu cha, nitasoma tu vitabu viwili alafu nitaacha maswali kwenu nyinyi. Mimi hupenda tufundishane pamoja, si ni sawa?
Amina.
Kitabu kile cha Ruthi, ukisoma Ruthi 3:8 mpaka 14, Ruthi alimpenda Boaz, si ni sawa? Na akamfuata Boaz kwa hiyo roho ya kupenda, si ni sawa? Alafu ukifika mstari wa 14, Boaz ana nguvu za roho, anamwambia Ruthi, ngoja kwanza, si ni sawa?
Amina.
Ngoja kwa sababu Boaz alikuwa ni mtumishi mzuri aliye na ufunuo wa roho na ni mcha Mungu, si ni sawa? Akamwambia Ruthi, umekuja kweli, tena ni usiku, ameenda amelala pale maguuni pake. Alafu Boaz anamwambia wewe ngojea mpaka
Mpaka kesho.
Jackson unaviweza, alale tu hapo miguuni saa 8 usiku mpaka kesho. Ni swali.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaweza.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Emmanuel unaviweza? Tuhubiri pamoja. Umecheka, wacha tu usijibu. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo ukiwa na nguvu za roho, ukiona cha giza, roho atakataa, si ni sawa?
Amina.
Tukisonga kwa Samueli wa pili 11, Daudi na mke wa Uria. Daudi anampenda mke wa Uria pale, si ni sawa?
Amina.
Na mke wa Uria anajitokeza kwenda kuoga waziwazi, wakati Daudi naye yuko gorofani na Daudi anampenda. Sasa mambo kama yale, mke wa Uria alikuwa na uwezo wa kukataa, Daudi naye alikuwa na uwezo wa kukataa, si ni sawa?
Amina.
Lakini kwa sababu shetani husukumia hiyo roho ya kupendwa, basi Daudi akamchukua mke wa Uria akalala naye, na baada ya kulala naye, kilichotokea hapo wapendwa, hakikuwa kizuri. Kilichotokea baada ya hiyo ni kwamba Daudi alimuua Uria, na kisha Mungu akamchapa Daudi. Ukifika 12 hapo mstari wa 7, hiyo hiyo Samueli wa kwanza Samueli wa pili 12:7, Daudi wake zake watu walilala nao hadharani kwa sababu alitenda kitendo ambacho si kizuri. Kwa hiyo ukifanya jambo lolote bila taratibu, Mungu anakufungulia hiyo njia na kichapo chako kinaonekana, si ni sawa?
Amina.
Kwa hivyo ninawaambia tu wapendwa, hata kukaja mtu anakupenda, fuata taratibu, itakusaidia. Na nimewaambia katika vitengo tulivyo navyo kanisani, roho ya kupendwa iko sana, na sio kwamba ati ni nyinyi vijana tu, hata wamama pale kanisani, hata wazee. Inaweza kutokea mzee roho inamuingia, anaanza kufanya mambo ambayo alikuwa hafanyi. Ni shetani analeta hiyo roho ili kukugonganisha na watu kanisani, si ni sawa? Kwa hivyo sisi ambao ni vijana tufuate taratibu. Mwanzo 20:1, wakati Sara na Abrahamu wanaingia katika mfalme Abimeleki, katika ufalme wake, Abimeleki anampenda tu Sara vibaya sana, na hata anamchukua Sara sasa, anamchukua awe kama mkewe, anaenda kumpeleka kwake.
Lakini Sara alikuwa mwaminifu na alikuwa mwadilifu kwa Mungu, hakukubaliana naye na Mungu alimlinda Sara, si ni sawa? Kwa hivyo wewe hata kama kukaja mtu ambaye anakupenda na umkatae, hapa tunasema ya kwamba anaweza kukuendea kwa waganga akachukua dawa kufuate nayo, lakini kwa vile wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakulinda, zile dawa zake hazitafanya kazi, si ni sawa? Kwa sababu hata Abimeleki alijaribu sana usiku ule, lakini havikufaulu, kwa sababu Mungu alikuwa anamlinda Sara, maana Sara ni mtumishi wake. Na wewe utatokewa na jaribu kama hilo, na ukiwa mcha Mungu hakuna vile watakuweza. Itafikia wakati unashinda na kushinda na kushinda majaribu ya mwili, si ni sawa? Ukianza kumtumikia Mungu vizuri, kama nyinyi vijana, ukianza tu kumtumikia Mungu vizuri unang'ara. Wazungu wanasema una glow, si ni sawa? Kwa mfano kama Sara huyu akianza kumtumikia Mungu sasa hivi pia naona yuko sawa tu. Ukianza kumtumikia Mungu vizuri utaanza kung'ara. Yaani mtu akikuangalia hakuoni tena vile ulivyokuwa. Sasa vile ambavyo hakuoni vile ulivyokuwa, ndiyo tamaa ya kukupenda inazidi. Na huo si upendo mzuri, bali ni upendo wa kukuharibia nini? Maisha, si ni sawa? Na akutoe katika huduma. Mtu yote anayemtumikia Mungu vizuri huwa anang'ara na anakuwa mtu tofauti kabisa. Sasa hapo ndipo shetani hupata mwanya wa kuweka hiyo roho katikati, si ni sawa? Niliwaambia na maandiko yanasema msichochee mapenzi kabla ya wakati wake, si ni sawa? Tungojee tu mpaka wakati wake, alafu tunaingia kwa maombi, tunaomba, alafu Mungu anatufunulia kama vijana ni nani wetu ama ni nani sio wetu, si ni sawa?
Amina.
Na uchumba unaruhusiwa, hata sisi wachungaji tunaruhusu, si ni sawa? Ikifika wakati wake embe likiiva ni lazima liliwe, si ni sawa? Lisipoliwa litaoza na litaanguka chini, si ni sawa? Kwa hivyo kila kitu na wakati wake, si ni sawa? Kwa hiyo vijana jilindeni, wakati ukifika umefika.
Amina. Hapo hapo sasa mefika.
Na wakati ukifika mwili utaongea na Kristo naye ataongea.
Ataongea kabisa, ndio kabisa, hatari sana.
Sio mwili peke yake, Kristo ataongea. Hii ya kiholela ndiyo ya kimwili tu. Lakini kile ninachowashauri vijana wangu, tafadhali, hii age ambayo muko ni kuanzia 15, 16, 17, 18. Pia kuna kiwango cha kiburi, si ni sawa? Dani Emmanuel yuko hapa sasa hivi, hata akiambiwa jambo dogo tu na mzazi au na mtu, unamuona hasira zimempanda. Hata kama ni kijana mwenzake amemwambia tu, wewe mbona umevaa hivi leo, ashakasiri. Na hiyo ni natural kwa ajili ya age. Lakini tukitaka vizuri, jua ya kwamba wewe ni mteule. Sasa wachana na age, ingia katika ule uteule. Mtu akikuchokoza nyamaza, ama ujifanye mjinga, si ni sawa? Ukijifanya mwerevu ndio mara nyingi huwa tunapata hasara, si ni sawa? Ukichunguza vilema wengi na watu ambao wameharibikiwa wengi, ilitokea wakati wa ujana wao. Maana wakati wa ujana kama huu ndio kuna kiburi. Utachokozana na mtu, badala ya kumsamehe unataka kupigana. Ukipigana kidogo, pengine ana kisu ama arushe jiwe akutoboe jicho. Si wewe kuanzia hapo ni kipofu. Sasa utakuwa kipofu maisha yako yote, hata ukifikiria kumbe ni mambo ilitokea katika ujana, umri huu, si ni sawa? Tukiwa umri huu wa miaka 15, 16, kuna kiwango cha madharau na ujeuri kinatuingia. Ninawaomba kama nyinyi vijana wazuri, jueni kwamba hii ni stage. Sasa ikikuingia kama ile, muombe Mungu akuondolee, si ni sawa? Unaweza kupata Sara, mama anamuita tu, Sara, shika hii 20 nichukulie maji pale dukani. Ah, we mama nao umezidi, nenda mwenyewe bana. Yaani kiburi kinaingia, na sio kupenda kwake, ni ile age ambayo yuko, si ni sawa? Lakini si leo umenielewa kwamba age hii tunahitaji kutulia, si ni sawa? Ukiambiwa fanya hii fanya, si ni sawa? Mzazi anaweza kumwambia pole pole mwanangu, wewe hao marafiki na ukuona nao si wazuri. Ah, mama usiniletee bana, si tunatembea tu. Ah, usiniletee. Sasa mama atakuacha, si ni sawa? Lakini mwisho ile grupu ni mbaya. Wacha nikwambie, hata usipoenda nao kuiba, wao wakiiba itaulizwa huwa wanatembea wangapi. We hukuwa hata sikio hukuwa, lakini huwa mnatembea nyote, tayari ni kitu ambacho kitakuingiza katika shida, si ni sawa? Alafu niliwaambia siku moja, enyi wasichana wangu, ya kwamba mnaona kuna wasichana pale Bombolulu wanauza miili yao, si ni sawa? Walizaliwa tu kama nyinyi na hawakupenda kuuza miili yao, bali walikanywa na wazazi na hawakusikia, si ni sawa? Mzazi anakwambia mwanangu, jitunze, Ni kubaya siku hizi, watu hawaoi tena. Ni sawa? Wanaume ndio hao wanateleza, si ni sawa? Ukimfuata hivi, ukimfuata hivi, ukimuomba pesa ashateleza, hayupo tena. Sasa wasichana ni wengi, na hata wale unaoona wanajiuza pale ni wasichana wazuri sana, si kupenda kwao. Na wewe unaona ni mchezo, lakini siku maisha ikisonga utakuja kukuta kwamba wale hata hawana shida, ni maisha ndio imewasukuma na walionywa, mwanangu soma, mwanangu kazi hii, mwanangu olewa na huyu, akakataa, maisha yakaharibiwa, na sasa ni watu ambao hawajulikani njia vile ilivyo, si ni sawa? Wewe ukiniangalia hivi unaweza kufikiria wale wanaouza miili yao pale wanapenda. Nani anayependa kuuza mwili wake? Usiku mmoja unakuwa na wanaume 10, ati ndio unakula na unalipa nyumba. Nani anapenda? Lakini walikuwa vijana kama nyinyi, na wazazi wakaongea hivi ninavyoongea, lakini wakapuuzwa. Ah, we baba usiniambie bana, mimi nitaolewa na mwenye gari. Ah, mwenye wapi? Hata mimi nikisoma wakati huo nikiwa shule nilikuwa nafikiria nitakuja kuwa bonge la manager. Hiyo ni fikra ukiwa shule. Hata wewe Pauline uko shule. Na pale unafikiria utakuwa bonge la mtu, lakini maisha inageuka my friend. Utakuja kujipata wauza kidheri mtaani. Na uridhike na hiyo. Si ni sawa sawa? Uridhike na hii. Kwa sababu kila mtu ana kitu anachofikiria wakati ambapo yuko kijana. Lakini vile unavyofikiria ujanani huenda isiende hii. Heshimu mzazi anavyokuambia. Sisi kama sisi ni wazazi wenu, kuna mambo tumeona mengi, hata tukiongea tunaongea through experience. Hakuna msichana wa mtu anayependa usiku ati ndio mchana wake, usiku ndio mchana kwake. Hakuna. Ni matatizo na kuna kitu alikataa kutoka nyuma, msingi wake ulianza vibaya.
Vibaya.
Na ukianza vibaya ni hii age ya 16 17. Heshimu kila mtu, na ukiongea na watu kuwa na hekima ya kujiepusha na mambo yasiyofaa. Ninaacha nafasi vijana, sitaki kuwachokesha, na nitaongea na Jackson next week. Naweza niwe na nyinyi ama niwe na wale vijana wadogo, si ni sawa? Nataka nianze another class, nyinyi mtakuwa kule kwa uimbaji, alafu mimi nitakuwa na wale vijana wadogo, nianze nao klasi ya kwanza, si ni sawa? Nitaanza na Selina. Umeshika hapa sana, unawaza nini? Selina, usiwe na mawazo, wewe ni mtu uko na viungo vyako vyote. Kuna watu hawana mkono, hawana miguu. Tuambie kitu Selina, simama tu. Mimi kama mchungaji wako nakupenda sana. Wewe simama tu, tuambie kitu, hakuna hata shida yoyote, tunafundishana. Simama tu, kama kuna kitu umeelewa ama kuna mawaidha ama kuna swali, simama tu, tuanze na wewe. Haya ni sawasawa. Haya Pauline, labda umeelewa nini?
Kwangu nimeelewa tu tujitunze, tuwe salama, yaani tuwe
Amina.
Yani like experience, tuwe na experience from others.
Ehe. Haleluya. Ni hivi, ukiwa shuleni kule Mungu anaweza kukupa neema ya kuimba. Sasa ukisimama kwa CU ama ukipewa nafasi ya kuimba, unaimba kweli kweli. Kuna roho ya upendo itaingia, shetani ataitumia watu uone wanakupenda. Sasa unaweza kufikiria ni upendo mzuri, lakini kumbe ni upendo wa kukutoa katika imani, si ni sawa? Kwa hivyo angalia sana jinsi dalili ya upendo inavyokuja, na si vijana tu, hata walimu wanaweza kukufata na hiyo hali, si ni sawa? Sasa leo nimewafundisheni, ukianza kuinuka, kuna roho shetani anaituma ya kupendwa na kila mtu ili uanguke urudi chini. Kwa hivyo hata ukiwa kule shuleni, be careful na watu wanaofanya wanakupenda, wanajifanya wanakupenda, si ni sawa? Uelewe ni kwamba ni upendo gani huu na utaishia wapi, si ni sawa? Lakini kama we mwenyewe ushafanya uamuzi kwamba unataka mchumba, ni sawa, ngoja umalize shule, si ni sawa? Toka shuleni kwanza, alafu utakuja kupiga hizo hatua, si ni sawa? Juliet, karibu. Karibu Juliet, napenda vijana wangu muwe mkiongea mnanitia moyo. Nimepata watatu sasa, hawa watu watatu hawa. Huyu very soon utamuona na ubiri baada ya kwanza. Ameshahubiri hata kesha. Karibu karibu Juliet.
Mimi kivyangu navyo nimeelewa.
Kwa mfano yani kama vile ambavyo umesema pengine unaweza kuwa wewe ni mwimbaji alafu watu wakatokelezea kwa wanakupenda. Sasa wafaa umuulize Mungu, upendo ni upendo wa aina gani?
Ehe. Amina. Asante sana. Sara, niambie kitu. Karibu sana.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumsifu Yesu tena.
Amen. Angalia kamera. Angalia tu kamera mwanangu, angalia kamera.
Mimi nimeelewa venye umeniambia.
Yani ukianza yani ukiokoka unaanza kung'ara, si ni sawa? Na unapoonyesha uzuri wako kamili, shetani naye anatuma watu wake, si ni sawa?
Watu wataanza kukupenda.
Na kitambo ulipokuwa bado mdogo uliniambia kwamba kuna watu tayari njiani wanakusumbua kwa sababu wewe ni umeokoka na unang'ara katika Kristo, si ni sawa? Sasa hata wazee wanakusumbua nini, na ukiangalia huyu mzee ni tamaa tu, si ni sawa? Ni tamaa tu ambazo hazifai, si ni sawa? Kwa hivyo tujichunge sana. Hii inaleta funzo kwamba hata usione mzee jirani yako anakuitaita fanya hivi fanya hivi, humwelewi elewi, nioshe vyombo, ingia ndani kwangu, inaweza kukuletea shida, si ni sawa? Wewe ni mteule, kuna mipaka ya mahali unapoingia, si ni sawa? Tujichunge namna hiyo. Brian, unasemaje?
Nimeelewa tu hapo, tuheshimu wazazi wetu, pia ni watumishi vile mnatuambia ni fuatilia mienendo yenu.
Ehe. Unaona kuheshimu watumishi inaleta baraka kubwa sana. Mtumishi ni baba, si ni sawa? Mtumishi anawekwa katika viwango, yani mwanaume ni kichwa cha Kristo, si ni sawa? Ama Kristo ni kichwa cha mwanaume, ama hivyo hivyo vile unavielewa, si ni sawa? Kwa hivyo vijana, vile tulivyo hapa, ukiheshimu mtumishi kuna baraka zitashuka kwako, si ni sawa? Lakini kuna watu huwa wanatudharau sisi kama watumishi. Unaona, mimi Pastor Ongoro pengine saa zote nacheka na nyinyi, saa zote niko na nyinyi. Sasa roho ya madharau inakuingia, unaanza kunidharau, hautawahi kuinuliwa. Inafaa tu ukiniangalia katika mtazamo ule ule wa utumishi, si ni sawa? Na hiyo itatusaidia. Valentino, karibu. Karibu, nimefundisha mambo mazuri.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi kenye nitasema ni kuwa kupitia mafundisho nimejifunza mengi na pia nimeona haya mafundisho yani yamenikuza kiasi cha kuwa yani nimekuza mpaka kiroho. Maana ukiangalia mahali naishi sisi na wazazi, niko mimi mwenyewe. Na ukiangalia hata nikienda nyumbani wazazi hawalalamiki kuhusu oh, Vale, mbona umeenda kuwa peke yako na umekuwa hivi. Nashukuru Yesu mtumishi Mungu, na Mungu azidi kukubariki kupitia mafundisho.
Amen.
Nimekuwa na pia nimefundisha wengine huko na
Amina. Yaani kwa kifupi, uko kivyako kikazi, lakini wazazi hawalalamiki, heshima na tabia nzuri ni vile vile, si ni sawa? Wale, wacha nikwambie kitu kimoja, kuna mambo watu huzaliwa nayo. Mtu unazaliwa tu kwamba we ni mtu mpole, we ni mtu huna maneno mengi, si ni sawa? Kama tuseme sasa kwangu nyumbani, Samson huwa hana maneno. Samson ni mtu huwa haongei mpaka ufanye kumkumbusha, yaani ni mpole. Katika watoto wangu wote yeye huwa hana maneno. Lakini ukiangalia wale wengine utaleta change kwanza. Lakini Samson yeye tangu ni mdogo, hata kula kwenyewe akianza kula na kula pole pole tu, ni mtu yuko slow lakini accurate, si ni sawa? Sasa inaenda namna hiyo. Wewe Vale ulizaliwa na tabia nzuri, na hiyo tabia nzuri Yesu anaendelea kuikuza kwako, si ni sawa? Endelea tu namna hiyo na Yesu atakubariki. Karibu Emmanuel.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi nimejifunza mengi, mwanzo nashukuru kwa mafundisho na hapo kwa kuheshimu wazazi nimejifunza pia.
Amina. Kuheshimu wazazi na mtumishi wa Mungu inaleta baraka sana. Mimi nawaonya nyinyi wasichana na vijana, fanya yako yote, lakini usikose heshima kwa mzazi na mtumishi wa Mungu. Mambo yako yanaweza yasiende sawa, si ni sawa? Na wengi huwa wanadharau hivyo, na ni kitu kidogo tu. Mzazi akikwambia fanya hii, fanya tu, si ni sawa? Kabla sijapeana nafasi kwa wewe, tumetoka kwako kwa nani, Erastus.
Naweza kusema pia usafi, si ni sawa? Sisahau usafi kwenu nyinyi kama vijana. Usiwe kijana ambaye nguo zako zinafanya kuokotwa, yaani kama hivi Sara hivi, ukifika nyumbani unaokota suruali yake ya ndani hapo mlangoni. Wako watoto namna hiyo, na ni watu wazima. Kuna wengine hata zao wanakusanya wanamwekea mama, mama unafua lini? Wiki nzima mikojo ambayo haijulikani, mama anafua. Wako watu namna hiyo, ambapo ni tabia mbaya. Inafaa ukitoka kwa bafu huo umeiosha tayari nguo yako ya ndani. Na pia upange siku, kama ni Jumamosi, fua virago vyako, alafu pia ukimaliza ufue soksi zako, weka vizuri. Tena zinafuliwa, kuna mahali pa kuzianika pia vizuri vizuri, si ni sawa? Kabla sijapoteza pointi yangu ya kupendwa, twende Jose. Hiyo ni by the way.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kusema kweli, mtumishi au mafundisho nasikia yako sawa, kwa sababu anatujenga, anaendelea na kutukuza kimaisha kulingana na penye tunaendelea.
Ndio, ndio.
Tutakuwa tunaheshimu wazazi na mandugu zetu, tunakaa vizuri, na hiyo heshima pia inaendelea na kudumu vizuri.
Amina. Ndugu yetu Jose huyu, kama sio heshima ya wazazi ambao si wazazi wake lakini ni wa familia na ndugu zake, pengine hangekuwa mahali hapa, si ni sawa? Ni juzi tu amesafiri kwenda kwao nyumbani, wamemkaribisha vizuri kwa sababu ya heshima yake. Ameenda kule, amekaribishwa vizuri, amenipigia simu, amepikiwa bonge la jogoo kama hivi. Yaani ni raha tupu, si ni sawa?
Amina.
Kuja akaja na mapapayo na matunda mapeshen, wazee wakatafuna kweli, si ni sawa? Ni kwa sababu ya heshima. Kama hana heshima, hata hakuna mtu atamkaribisha hata ingia nyumbani. Si ni sawa? Kwa hivyo heshima ni kitu kizuri. Samson, una jambo? Haya, sawa sawa. Twende Rosie. Umeelewa nini?
Heshima, tuheshimu wazazi wetu na hata wakubwa zetu.
Amina. Na hii roho ya kupendwa unaweza kuitackle vipi? Hii nayo unaweza kuipigana nayo vipi? Mbali na maombi, majibu yako labda ama nini? Haya, tutakuacha. Dada, una jambo? Karibu tu, ongea tu. Ni vizuri kuongea hivi, ndio unajua mimi nawapa platform ya kujikuza. Hakuna mahali mtapata hati kanisa mtu anapewa nafasi ya kuongea. Mtajua lini kuongea mbele za watu basi? Ndio mnapotea hivi, na mimi nawapa platform hivi. Twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Zaidi na tumshukuru Mungu kwa kuwa ndiye anamtumia hata mtumishi wetu kutupa haya yote, pia anatuepusha na mabaya. Zaidi ya yote tuzidi kuwaheshimu wakubwa kwa wadogo.
Amina. Amina. Mary, how are you? Are you okay? Sit well.
Yes.
Sit well. You are all right, eh? Are you okay? Wacha wewe nikuache. Si ndio? Wacha nimwache. Mary, wacha nimwache. Si ni sawa sawa? Vijana wangu, nawahakikishia jambo moja, hakuna mtu aliye na shida na nyinyi katika ibada kuhusu wazee na wamama. Sisi kile tunasisitiza kwenu ni upendo, kwa sababu hatutaki mpotee, si ni sawa? Ukiona mzazi anajaribu sana kukazania mwanawe, wacha hii, wacha hii, sio kwamba hampendi, huwa hataki aharibike. Hii ni Mombasa, watu wameharibika na mihadarati, wengine wameharibika na uasherati, lakini tunajaribu kuwazuia, tuwaweke katika kapu la utakatifu ili mtoke mkiwa watu wazuri, si ni sawa? Lakini hata wewe mwenyewe jicontrol na hii age ya 16, 17. Usiwe na kiburi kupita kiasi, usijibu watu vile unataka, si ni sawa? Itakuharibia maisha. Kuna watu utawajibu nao waombe kwa Mungu upate balaa maisha yako yote, mambo yako haitakuwa, si ni sawa? Si niliwaambia siku moja, hata ukitongozwa usitukane mtu, mjibu mtu kwa hekima mpaka yeye mwenyewe akushangae, si ni sawa? Lakini utakapomtukana ataenda akiumia roho, na ile inaweza kukuaffect katika maisha yako, si ni sawa? Kwa hivyo ninaomba tu vijana tuwe imara na tuzidi pia kuombeana na mambo yetu yazidi kuwa sawa. Namalizia nikisema next week sitakuwa na nyinyi, nitakuwa na Na wale vijana wadogo, mubarikiwe sana. Kuna mtu ana swali labda angependa kuniuliza? Ah, sawa. Wacha nimalizane na hawa. Twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi swali langu ni kwa mfano uko kwa njia, yani watembea, alafu kuna kama yani tuseme si mzee sana.
Twende tu msikie.
Haya.
Yani Si mzee sana, alafu uko kama yani yeye amemzidi babangu kidogo, yani alafu sasa mko kwa njia, yeye yaja hivi na wewe waenda hivi, alafu akwambie mambo mambo dada.
Tulieni.
Sasa mimi yani kama mimi nafaa nimjibu vipi? Sababu mimi mara nyingi sana huwa nafuata kumnyamazia, nafuata kupita.
Yaani ni mzee wa makamu.
Wewe unafaa umsalimie shikamoo, kama kusalimia mama.
Mmechukuliaje hiyo point?
Sasa. Lakini kwa kuwa yeye ameanza tayari mama, inabidi umjibu poa. Lakini kama hajaanza unaweza pia ukaanza shikamoo.
Lakini yeye hufuata kunyamaza.
Sasa hiyo kunyamaza hiyo ni makosa kiasi. Umjibu tu ni itakuwa vizuri kuliko unyamaze kabisa, itakuwa nani mbaya. Ni mbaya.
Mwanaume ukimwachia nafasi
Huyu ni nia ya kusalimia ama ni nia ile ya kutafuta na mzee?
Hizo salamu si za malaika Gabrieli.
Sawa basi, kama ni hivyo weka kando.
Hizo salamu si zile za malaika Gabrieli.
Kando basi, kwani unangoja nini?
Hizo ni tofauti. Kusema kweli huwa ni wazee waliokosa heshima na ni wazee ambao hawaeleweki. Unaweza kupata hata hana bibi, kwa sababu maisha kama hayo mtu hawezi kukaa na bibi na tabia kama hizo, kwa sababu kama ana bibi si ana watoto rika lako, kwa nini akwambie mambo? Si ni sawa? Salamu nzuri ni msichana, habari yako? Na pengine watu hujaji watu vibaya. Kuna wakati mimi pia nishapitia mambo kama hayo kwa heshima tu. Tumefika mahali kuna maji na mimi nimesimama sasa, unakuta vijana kama nyinyi, mtu anaruka tu hata anakuchafua na maji hajali. Sasa mimi tayari nimempisha kwa sababu ilikuwa ni yeye aniachie mimi nivuke, lakini unakuta yeye ndio asharuka mpaka amekanyaga yale maji. Sasa unamwangalia tu, kwa vile tumeokoka tunamwangalia, lakini tayari amefanya makosa. Nyinyi mkikutana na mtu mzima na njia ni ndogo, unafanyaje? Unampisha, unakaa kando. Hiyo ndiyo heshima. Lakini huyo mzee, mimi kwa sasa sina jibu, wacha nifikirie, lakini si mzee mzuri. Yaani tuweke ile framework picha kwamba ni mtu ambaye ana nia mbaya, si ni sawa? Maana ile mambo ukijibu poa, anajua huyu ndiye. Yaani unajua kila ndege ana mlio wake bwana. Ukilia vile anataka anajua ehe, huyu ndiye. Lakini muonyeshe wewe si. Haleluya. Kuna kijana mwingine ambaye alikuwa na kunyamaza ni sawa. Kama vile Jackson usimjibu poa. Nimeiondoa hiyo.
Sawa, mimi nilikuwa nimeelewa, kwa heshima, labda kama nikusalimia kama vile kulingana na heshima yako wewe unaona
Salamu za heshima kwa mtu wa umri mkubwa ni sawa. Habari gani msichana?
Hiyo sawa Kusalimia mambo hiyo no.
Habari hiyo ni sawa. Mambo unajua anataka ucheze mziki wake ambapo
Inaitwa red alarm.
Nani alikuwa na swali? Nimeona, alafu ndio nimpe mwalimu amalizie. Nilikuwa nimeona mikono hapa. Wewe Neema. Na Neema hujaongea leo kweli? Hebu ongea. Ongea alafu nilikuwa nimekuruka.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi niko na jambo mbili tu peke yake. Mwanzo naongelea habari za kupendwa ulivyosema. Kuna yani mimi nikikumbuka zile siku za kitambo, kwa mfano hata nilipokuwa primary nikienda mpaka high school, kulikuwa kuna group yenye inanipenda lakini sijajua mpaka sasa hivi. Sasa hivi kusema hizo habari ndo nafikiria wale walikuwa ni hivi ama ni hivi. Yani walikuwa huko, mimi nimekuwa nikiimba tangu nilikuwa mdogo, tangu shuleni hata sijielewi basi kama kuimba ninaimba. Sasa watu wakawa wananipenda sana kwa ile hali. Nikianza kuimba ni vijana, mwanzo marafiki wengi walikuwa wavulana. Ile unajua wavulana wanasumbua sana. Lakini ile nikiwa ninaimba wanakuja mpaka kule.
Mbele wanadansi, wanafanya vituko wakienda. Sasa hivi kuna wengine wenye unaweza mtu akupigia simu ni kitambo umemsahau, lakini sasa, si ni wewe mwenye ulikuwa ukiimba sana mpaka unamkumbuka. Mambo ya high school pia the same thing. Ikawa kuna wale vijana ni makurutu wanasumbua, lakini wakati wa praise sasa wanakuja, tuna praise vizuri, tukiimba vizuri. So hiyo siwezi jua, watajua wao wenyewe kama walikuwa ni namna gani. Ya pili sasa, huyu ndo amefanya nilete, lakini sikuwa nataka kuleta, lakini kwa hivi kuna babu sasa, yeye namtambulisha maana ni babu. Maana afadhali alikuwa ajui aseme nini, mimi huyu ni babu. Lakini kwa kadri ya vile anakuja tu, yani pale kazini anakuja tu akinunua vitu akienda, lakini maongezi yake na ile hali yake. Juzi juzi alikuja akaniambia, alifanya mpaka nikacheka, ananiambia hivi wewe, mwanzo alikuwa ananiambia, ai, nakwambia upate mume mzuri mwenye atakuwa anakufikiria wewe peke yako. Akasema anatumia neno moja la kusema, nakwambia upate mume mwenye ni chongo, mwenye hata wewe angaona mwingine anakuona wewe peke yako. Nikamwambia hapana. Mbona unaniambia hivyo? Nikamwambia hapana. Sasa nikawa na mtu mwingine akaniambia nani anaongea maneno mazuri, na anakuambia hiyo si mbaya. Nikasema hapana. Haya, nikatulia pia. Akakuja tena akaniambia, ai, Neema. Hajui jina. Akaniambia, wewe akinunua kitu kibaki kama dala chukua hii. Akinunua kitu kibaki kama teni chukua hii. Kamwambia haina neno. Wewe ni babu, haina neno. Sasa ikafikia juzi akakuja akanunua akaniambia, hey, lakini sijui nikuoe mimi mama uolewe na mtoto wangu. Nikacheka sasa. Najua amesema sasa hapo ndo anasema sasa. Nikacheka, naomba mbona unanichekelea? Akamwambia, sasa babu wewe, sasa wewe si hata afadhali mtoto wako. Ile tu tunaongea. Akaniambia haya sawa. Akaenda. Sasa hizi habari ni za jana. Jana akakuja akaniambia, Na uko na watoto wangapi?
mtoto anakufuata.
Ikabidi nimwambie mmoja maana ananifuatilia sana. Nikamwambia na mtoto mmoja. Maana alafu nikarudi nikasema yule babu mbona nimemdanganya, sasa afadhali nimesema ukweli. Lakini vile alikuwa anakuja nikaona huyo atanisumbua, ndio maana ikabidi niseme mimi nina mtoto. Ndio ile story to cut the story short. Sijui kama nisema vibaya mtumishi, lakini
kuna watu wanapenda hao watoto. Sasa afadhali ungesema huna. Kuna mtu ukimwambia una mtoto ndio sasa anapenda kweli.
Hapana.
Neema, sasa imefika wakati wa wewe kusimama na ukweli. Akija tu mwambie babu, usimuite, wamuita babu wewe. Mwambie tu kaa hapa tuongee. Alafu mueleze kwamba wewe si ni kama babu yangu. Sasa naona ni kama unakuja, lakini mimi mambo hayo siko nayo. Mimi labda umwambie mimi na mchumba wangu ama mimi na mtu wangu. Wewe kama waja njoo kama customer, si ni sawa? Na hii inafanyika kwa nini? Wewe ukishaanza kumtumikia Yesu kuna kung'ara na kupendwa naturally, ambayo kuna ya Yesu na kuna ya shetani. Haleluya. Kwa hivyo ni uombe ufunuliwe kupendwa huku ni kupi. Si ni sawa? Si ni sawa nani Jackson? Unaona sasa mzee mzima. Ni mtu mzima ovyo, si ndio? Anaitwa mtu mzima ovyo. Kwa sababu hata ukiangalia umri wake si ana familia tayari. Sasa wewe Neema mwambie ukweli hapo, usifiche. Si ni sawa? Wewe mwambie tu mimi niko na mambo yangu, wewe kama unakuja kununua njoo ununue. Si ni sawa? Lakini usimwambie twende tukaone mchungaji wangu na kuwafukuza. Nikiona kibabu na wafukuza sasa hivi. Msimletee vibabu hapa. Shikilia kamera. Msimletee vibabu hapa.
Hajafunua vibabu kwani wewe?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani sana sikuwa nikuwe hapa lakini imebidi. Na najua sikuwa nikuwe mwalimu, lakini katika yale mafundisho nimetaka tu kushare jambo. Kuna swali, niko na swali moja, alafu hii nataka niwaambie kulingana na yale mafundisho tayari nimesikia. Swali langu ni, kuna kitu mchungaji ametaja kuhusu wale wamama wanakaa vitandani. Je, ni vyema? Yaani ni swali naulize ma tusaidie sote tuone vile tutalisa, ama labda mshaliongea kama siko. Je, ni vyema mtu kushauriwa mchumba na wazazi wake? Mzazi wake akukalisha kwambia mwanangu, naona ukioa msichana fulani ama mahali fulani ama familia fulani utakuwa umepata mke, ama ukiolewa katika nyumba fulani utakuwa umepata mwanaume. Hilo ni swali. Hili la pili, kama vile mmesikia mambo ya ukiona Labda unatumwa tumwa na mzee ama mama anakutuma tuma kila mara. Hii ninawapatia ni ushuhuda ambapo ni kijana wangu amenipatia juzi, na ni mambo yalifanyika kitambo. Pale tulipokuwa tunaishi kulikuwa na mwanamke, yaani ni kama vijana, si mnajua wale wanawake wamejiweka kiume, yani hata kutembea, hata mavazi yao, unaona. Sasa mimi wakawa wanamtuma sana kijana wangu, wanamtuma kila mara, mama nimetumwa na Auntie Janet, mama nimetumwa, mama nimetumwa, lakini roho yangu ikawa inaniambia ah, ah. Sasa baadaye nikaja kugundua kule yule mwanamke ni lesbian. Nasikia? Sasa katika ile hali ya kuwa na ukaribu na mtoto wangu, walikuja wakawachukua vijana watatu, huyu wangu na wenzake watatu, wakawapeleka wapi? Hapa Bombolulu Estate hapa. Alinielekeza kabisa, akaniambia hiyo nyumba iko wapi? Huku Bombolulu. Alipowapeleka pale, aliwaambia ni kazi anaenda kuwapatia. Cha ajabu, mtoto wangu alipoingia pale ndani, aliona ni mashoga wako pale ndani, ni wanaume wamevaa vipuli, yani wako yani vitu watu wa ajabu ajabu, unaona yeye ajui mashoga vile walivyo, maanake bado alikuwa ni kijana. Alipoingia pale sasa, alipoingia yeye roho yake ikakataa, ikakataa. Alipoona yale mambo yani kulingana vile vile alikuwa ananiambia hiyo story, unaona. Aliponiambia, alipoona vile, aya, akaambia mimi hapa sika, akatoka nje, akaambia wale marafiki zake twende, hawakutoka wao. Mtoto wangu alitoka na akaenda zake. Kwa hivyo mimi kitu nitawaambia, usione mtu anakuzoea na mazoea, yaani mtu opposite sex. Wewe ni msichana unazoelewa na mzee ama na mtu mzima, ama wewe ni kijana unazoelewa na mama ambaye amekupita umri. Hata Neema, hilo jambo ulikemee, kwa sababu ule mzee unaweza kuona ni mtu amekuzoea. Kuna watu wanapaka uganga na uchawi wao, anakutamkia neno hilo, neno ambayo lilokutamkia, nataka uolewe na chongo sijui nini. Kemea hiyo kitu, kwa sababu ni kama laana. Anaweza, kuna watu wana karama za mdomo, anaweza kukutamkia vile, kumbe amekufunga, hautawahi onekana na mtu yeyote tena. Kwa hivyo ni jambo ambalo ulichukulia mzigo, usilione tu jambo la kawaida. Hata hizo pesa pesa, mnaona hii Hiyo kuna maagano mengine wewe unaweza kuona mtu amekupatia ni nguo, amekupatia ni zawadi, ama amekupatia kitu, kumbe katika ulimwengu wa roho yeye anakuingiza kwa maagano moja kwa moja.
Urafiki wenu ukome.
Sasa unaweza kuwa unakaa kwenu na yeye yuko kwake, lakini nyinyi mmeunganishwa, mnalala pamoja. Si mshasikia watu wakilala na mapepo? Sasa ni vitu kama hizo. Simbarikiwe kwa
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Dunia ina mambo mengi, si ni sawa sawa? Ametumia lugha lesbian, lakini kwa Kiswahili ni masago, si ni sawa sawa? Sago hatutaki kuwaficha. Sago ni msichana ambaye analala na msichana mwenzake, ni mwanamke ambaye anafanya mapenzi na mwanamke mwenzake, na haya mambo yako sana boarding school. Yenyi mlio boarding school, chungeni na msichana anakupenda tu na ni msichana mwenzako anakusongelea, ni hatari, si ni sawa sawa? Kwa hivyo jamani, mimi huwa na saa ingine huwa nasikitika, nasema shetani ni muongo kweli. Hivi Juliet na Sara hata wanapendana, ni nini kitafanyika kati yao? Yaani kuna maswali mengine huwa ni mazito, si ni sawa sawa? Okay, ni sawa na kwenda na wasichana ama wanawake kuvaa suruali. Mwanamume anapovaa suruali kama hii yangu, huwa nikienda chooni kuna kitu natoa. Mwanamke huwa anatoa nini? Ama huwa anavaa ya nini sasa? Anaenda akitoa nini pale chooni? Kwa hivyo tuangalie sana vitu vingine havieleweki. Ni sawa? Sasa huyu Sara na huyu watu wameoana, yaani wamefunga harusi. Si ni sawa na hivyo tu?
Inakuwaje hapo sasa?
Wamefunga harusi kabisa, hati Sara na Juliet ni mtu na mume wake. Mwingine amepandisha kifua ati ndio mwanamume anatembea hivi. Wewe kama ni mwanamke ni mwanamke, si ni sawa?
Kabisa.
Lesbian ndio ushoga, ni usago, si ni sawa? Enyi wasichana msikubali kabisa, ndoa za kweli ni mume na mke, hakuna ingine tena. Usikubaliane na mume na mume au mume na au mke na haziingiani. Nashukuru sana kwa ajili ya kipindi hicho. Nitamsimamisha kiongozi wenu Jackson. Karibu kama una jambo, alafu tumalize. Sitaki kuwaweka sana.
Tafadhali msende kumuuliza Jilo yuko around. Mwasikie?
Haleluya. Haya, twende.
Hiyo imeishia hapa kwa ibada.
Na swali ameuliza, acha nijibu kiasi. Ni vyema kushauriwa na wazazi wako kuhusu mchumba fulani ama kuhusu mtu ambaye unaweza oa. Wazazi wanaweza kuketisha chini wakakushauri, lakini uamuzi uko nao wewe mwenyewe kijana. Hiyo mafundisho nadhani tushafundishwa sote na mchungaji. So wazazi wanaweza kukuketisha chini na ni muhimu sana kuwasikiliza, wanaweza kukusaidia, lakini cha zaidi muulize Roho na Roho atakufunulia zaidi. Amina.
Amina.
Mimi chenye nasema kwamba tuzidi kuwa na heshima vijana na tuzidi kumheshimu mchungaji, tuheshimu wazazi wetu, na tukiwa na huo utiifu na hiyo heshima, Yesu atazidi kutubariki na kutuinua. Mimi sijakuja hapa nikiwa niko hivi venye niko. Mimi nilikuja nikiwa mdogo sana. Amenilea, amenifunza mpaka mahali nimefika. Ni kwa sababu ile heshima yangu kwake, amenikemea, ndio mwingine natoka nimekasirika hivyo hivyo, lakini inabidi narudi kwa sababu ninajua kuna kitu ninapata kutoka kwake. Amina. So tukimtii na tukimheshimu, Yesu atatuinua na sisi na tutafika viwango vya juu hata zaidi hapa nilipo. Amina.
Amina.
Simbarikiwe.
Amina. Kuna pia kitu nataka nimalize nayo, na hii inaweza kukufanyikia, inaweza kunifanyikia mimi. Haswa kama mchungaji kama mimi, inaweza kuwa ni wakati wa sifa, ukaniona ninacheza, na vile ninavyocheza jua niko rohoni, si ni sawa? Usinichukulie kwamba ni kawaida mchungaji leo anakatika alafu kifika baadaye uanze kunienjoy. Tuangalie hiyo sawa. Pale huwa ni mtu amebobea, yani amependezwa na mwokozi wake mpaka haoni tena haya kufanya kitu kwa mwokozi wake. Hiyo ni sawa na kuhubiri. Unaweza kupanda pale roho akakujaa ukafanya mambo mpaka ukitoka pale ukiangalia ndio unaona kweli huwa tunaongozwa na roho, huwa sio sisi. Kwa sababu ukija ukiangalia ile video baadaye maneno mengine hata hujui yametoka wapi. Si ni sawa? Kwa hivyo usichukulie kipindi kile cha maabudu, pengine mtu anabobea katika maombi mpaka analia. Sasa unasema huyu mchungaji analia nini? Hayuko pale. Alafu unasema huyu sasa mchungaji mbona anakatika hivi? Kuna mama Mikali katika Samueli, si ni sawa? Alimwambia Daudi, mbona unacheza kama mwendazimu? Lakini Daudi alikuwa amebobea katika roho. Wakati wa huduma mchukulie mtu tofauti na maisha ya kawaida, si ni sawa? Pale hata mke wangu hata watoto wangu siwajui. Nikiwa pale niko dunia nyingi. Haleluya. Nikitoka pale nipe tu heshima, usichukulie yale ya pale, ndivyo niko katika maisha ya kawaida, na itakusaidia. Tusimame kwa miguu, tusimame kwa miguu. Baba naomba
ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba naomba
ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Baba, nasema ni asante. Asante kwa ajili ya vijana hawa. Baba, naomba kutoka kwako Kristo, mambo ninayowafundisha hata kama haitawasaidia leo, wacha iwasaidie katika maisha yao. Yesu, dunia imechafuka, watu wamelewa bila kileo, mambo yanafanyika kinyume nawe Kristo, lakini vijana hawa nawaombea Kristo, wanapokuwa maisha yao yawe tofauti, wacha waje wawe na nyumba zao, wawe na familia zao kupitia kwa mafunzo haya. Ninaomba mmoja yoyote asitoke katika kundi hili akapate kupotea. Nashukuru Yesu, maana nimekuita, zidi kuwabariki, wafungulie njia za kazi, wanaosoma wajaze na elimu ya juu, wakapate kupita mitihani yao. Baba, ni asante kwa ajili yao, umenipatia ili niwalinde kama kondoo wako. Yesu, ninawaregesha kwako, na nikisema Yesu wabariki wewe na uzidi kuwajaza na Roho wako Mtakatifu. Maamuzi yao yote wanayofanya wacha yatoke kwako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na mapenzi ya Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen.